Kutokea kanisa hili la FPCT Chamwino ambalo linaongozwa na mchungaji kiongozi Elia Timothy. Leo ikiwa ni Septemba 22 mwaka 2024, Jumapili ya kwanza kabisa baada ya uchaguzi mkuu wa kitaifa wa kanisa la FPCT. Leo kanisa hili la FPCT Chamwino hapa Dodoma mjini limepata neema ya kutembelewa na askofu mkuu wa kanisa hili la FPCT, Askofu Steve Mulenga, ikiwa ni siku moja tu baada ya yeye kupitishwa tena kwa mara ya pili kuliongoza kanisa hili zuri la FPCT hapa nchini Tanzania. Na siku ya leo askofu alikuwa hapa na ndiye alikuwa mhubiri katika ibada ya leo ya kanisa hili la FPCT Chamwino mjini hapa Dodoma, ambapo alihubiri kuhusiana na moto wa Roho Mtakatifu au ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Twende basi mtazamaji, tukapate kwa fupi kusikia namna ambavyo askofu aliweza kuhubiri kuhusiana na neno hili. Lakini pia tutapata kusikia kutoka kwa washirika wa kanisa hili la FPCT Chamwino, basi watuambie wao wameionaje ibada ya leo, lakini pia neno kutoka kwa askofu, lakini pia je, ujio wa askofu katika kanisa lao hili una maana gani?
Unamtukuza Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Kwa hiyo moto mwingine wa kigeni, hata ungefanya mambo, lazima kuangalia huu moto unamtukuza nani? Hii tetemeko linamtukuza nani? Likipoteza kumtukuza Mungu, imeisha. Tumekuja hapa tumwabudu Mungu aliye hai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo moto wa Roho Mtakatifu wewe unamtukuza Mungu, unamuinua Kristo. Alafu Biblia inasema baada ya hizo vurumai zote ikaja sauti ndogo. Ndipo Elia akasikia sauti ya Bwana. Kwa hiyo katika kizazi hiki tulicho nacho wapendwa, ili tutembee vizuri na Bwana, tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Nasema tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto utakusaidia kutembea na Mungu katika maisha yako. Moto wa Mungu utakuwa unafanya kazi katika maisha yako. Hutakuwa na namna zozote. Hata mtu akitaka kufanya chochote kwako, umesimama imara, unamjua uliyemwamini. Unamjua Yesu na uwezo wa kufufuka kwake. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Wapendwa, tunahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Wapendwa, tunahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Wakina mama mnahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Vijana wa kwaya, vijana wote mnahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu ukifanya kazi katika maisha yetu, mambo yatakuwa mepesi. Tutaona Roho Mtakatifu kwa moto anatuongoza. Tutakuwa tunamwabudu Bwana katika roho na kweli. Na haya sasa ndio majira ya kujiliwa kwa wana wa Mungu, ili mioto hii ya kigeni yote Mungu aizimishe. Maana Mungu wetu tunayemwabudu ni moto ulao. Haleluya. Alijaribu mfalme mmoja Nebukadreza, akawashika vijana wenye moto wa Mungu ndani yao, Shadrach, Meshach na Abednego. Moto ukachochewa ili waabudu na kuangukia sanamu ya mfalme. Vijana wakamwambia mfalme, uishie milele. Sisi kwa taarifa yako hatuwezi kupigia magoti, hatuwezi kusujudia sanamu yako. Tunakuambia hivi, Mungu wetu asipotuokoa sisi ni mbele kwa mbele. Sisi ni mbele kwa mbele. Mfalme akakasirika. Maandiko yanasema ukachochewa moto mara 7 zaidi. Wakashikwa vijana wamefungwa mikono na kamba, wamefungwa na miguu, wakashikwa na maaskari kwenda kutupwa kwenye tanuru liwakalo moto. Biblia yangu inanishangaza. Inasema wale maaskari waliowashika walipowatupa wale vijana kwenye moto, kabla wale vijana hawajaingia kwenye moto, hawa maaskari wakafa kwenye ule moto wao. Wale wote wanayekuwa kinyume na wewe, kabla wewe hawajakufikisha mahali pabaya, Mungu wako atapigana kinyume chao. Maana kuna ulinzi wa moto ambao Mungu ametuzungusha kwao. Hawa jamaa wakapoteza maisha, wakafa. Maiti zinachukuliwa zinasogezwa pembeni kule. Huyu mwanamume ninayemhubiri habari zake, Yesu Kristo, simba wa kabila la Judea, akaamua kujitokeza ndani ya moto. Maana yake ni nini? Vijana walipotupwa wakianguka namna hii, wakaangukia miguuni kwa mwenye moto mwenyewe. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Wakasimama juu ya moto. Moto wa duniani ukakosa nguvu. Uliweza kula zile kamba walizofungwa kwenye miguu na kwenye mikono. Wanaume wakawa na mzee pale, wakaanza kuzungumza. Najaribu kufikiri yale mazungumzo yalivyokuwa.
Kwa majina naitwa Gideon Matayo Timos. Ni mshirika katika kanisa la FPCT Chamwino Dodoma mjini hapa Tanzania. Katika ibada ya leo hapa FPCT Chamwino tumekuwa na ujio wa askofu mkuu wa makanisa yetu ya FPCT Tanzania, ambayo kiukweli ibada imekuwa nzuri sana na ujio huu umekuwa baraka kwangu mimi binafsi pamoja na kanisa letu la FPCT Chamwino kwa ujumla, kwa sababu ni ibada ya kwanza ambayo tumefanya na askofu mkuu wetu baada ya uchaguzi ambao umefanyika siku ya jana Jumamosi, na askofu mkuu wetu Steve Mulenga amechaguliwa tena kwa miaka mingine mitano. Kwa hiyo imekuwa ni ujio wa baraka kwa sababu sisi hapa FPCT Chamwino tumepata bahati na baraka ya kuwa naye katika ibada ya kwanza kabisa akiwa askofu mkuu mpya katika miaka mitano inayofuata. Na askofu mkuu Steve Mulenga ametufundisha sisi hapa FPCT Chamwino kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu pamoja na ubatizo wa moto. Ni somo ambalo ni la muhimu sana kwetu kama Wakristo kwa sababu tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye mwalimu na kiongozi katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani na katika utumishi wetu. Limekuwa ni somo la baraka na limekuwa ni somo zuri, na ni matarajio yangu kwamba mimi binafsi limeniongezea nguvu na litaniongezea nguvu katika safari yangu ya utumishi na maisha kwa ujumla. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo. Nipende kusema tu kwamba tumefurahi sisi kuwa pamoja na askofu mkuu, lakini tumefurahi pia kuwepo na chombo chetu habari maalum ambayo ni TV ya kanisa letu la FPCT, wamekuwepo nasi katika ibada hii. Kwa hiyo tunafurahi sana. Mungu awabariki.
Naitwa Lea Mapinda, lakini nimeolewa, ni Mrs. Enoch. Ni mshirika wa hapa FPCT Chamwino, na nimefurahi sana kwa ibada ya leo. Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, ambapo tulikuwa tumekuwa na askofu wetu mkuu ambaye amechaguliwa tena kwa awamu nyingine na ametufundisha. Na nilichojifunza zaidi kwenye ibada hii ni kwamba kuna mioto mingi. Tumefundishwa moto wa Roho Mtakatifu, lakini tumefundishwa kwamba tusidanganywe na mioto na miujiza mingine mingine ambayo inatokea maeneo mengine, lakini tutambue moto wa Mungu, na tutatambua kwa kumjua Mungu zaidi. Kwa kweli tumejisikia vizuri kutembelewa na askofu wetu kwa kipekee kwamba ndo amekuja kusali kwa mara ya kwanza baada ya kuchaguliwa tena. Tumejisikia kuwa wa thamani na kuthaminiwa sana, lakini pia tumefurahi, kanisa zima limefurahi.
Naam, mtazamaji, hayo ndo yalojiri Jumapili ya leo katika kanisa hili la FPCT Chamwino hapa Dodoma mjini kwa mchungaji kiongozi Elia Timos, ambapo askofu mkuu Steve Mulenga ambaye amechaguliwa tena kwa mara ya pili kuliongoza kanisa hili alikuwepo mahali hapa. Kukuletea matukio haya kutokea hapa Dodoma, mimi ni Alois Mbezi, Habari Maalum Television.